Sehemu ya 8, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Higno alionyesha kushtushwa kidogo na kauli ya Soraya kwamba wakioana ama wakiwa wachumba rasmi ndo watapata kazi nzuri. Alishtuka kidogo Higno. Kilichoendelea tukutane hapa katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ukiwa ni msimu wa pili na hii ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi download application inaitwa S Mix App, alafu utapata mwendelezo wa simulizi nyingi tu, sio hii peke yake, ni simulizi nyingi tu zinapatikana katika application hiyo ya kisasa kabisa. Ukweli Higno alishtushwa sana na maneno hayo ya Soraya, lakini kabla hajauliza na kuzungumza kitu, Soraya alizungumza tena. Chukua basi, au hutaki kupokea vitu vyangu? Aliuliza pale Soraya kwa sauti ya kulalamika hivi. Hapa Higno alipokea na kisha kunyosha mkono akiwa anaweka mezani. Nashukuru sana Soraya, lakini wazazi wako watakubali kweli mimi nikuoe? Aliuliza pale Higno kwa sauti tulivu na ya kinyonge kweli kweli. Kwa nini sasa wasikukubali? Ungejua wanavyokupenda wewe hata usingezungumza kabisa. Alizungumza pale Soraya kwa sauti iliyokuwa imejaa uhakika na kujiamini kweli kweli. Kwani wazazi wako wewe wananifahamu? Aliuliza pale Higno kwa mshangao. Hapo Soraya aligundua kwamba alikuwa ameropoka jambo, kwa alishindwa kabisa kujibu. Hata kama wao hawatakukubali, lakini itakuwaje kuhusu wewe? Utakubali kuolewa na mimi kweli, ambaye mpaka sasa hivi nyumba yangu ambayo nimejenga ndio hii hapa huko mashambani? Aliuliza pale Higno kwa sauti ya kinyonge kama ile ya mwanzo tu. Higno, kwani sasa hivi tuko wapi? Si tupo hapa kwenye nyumba yako au? Sasa tatizo liko wapi? Kabla hata Soraya hajamaliza kuzungumza, Higno akaangua kicheko kikubwa sana. Eti nyumba? Soraya bwana, alizungumza vile Higno kwa akiwa anaendelea tu kucheka kwa nguvu kiasi cha kumwambukiza hata Soraya, na alianza kucheka tu na maongezi yakaisha pale pale. Sasa ina unaweza kusema kwamba ni nyumba? Ona hata nje kule kunaonekana, alizungumza vile Higno kwa akiwa anatazama mlangoni. Soraya naye alitazama. Ni kweli licha ya kurudisha zile fito za mianzi, lakini bado nje kulikuwa kunaonekana tu. Ukweli ilikuwa ni burudani sana kwa wawili hawa ambao walizungumza muda mrefu sana. Hata walipopitiwa na usingizi pia hawakujua kabisa walipitiwa pitiwa vipi na usingizi. Mzee Frenki alifika nyumbani kwake mida ya saa 9 za usiku na kumweleza mke wake kilichotokea kule hospitali. Sasa wamesema sababu ya kupoteza fahamu ni kitu gani? Aliuliza pale mke wa mzee Frenki, yani mama yake na Higno. Sijauliza, si unajua tena. Unaweza kuonekana unatoa msaada kwa ajili ya umbea tu, alijibu vile mzee Frenki ambaye alikuwa anajiandaa kulala muda ule. Ni kweli kabisa mwenzangu, maana Waswahili wao wanaweza kusahau kila kitu kwa swali moja tu ambalo utawauliza, alizungumza vile mama Higno akiwa anakubaliana na mume wake kuhusu swala hilo. Lakini kesho nitaenda hospitali kumtazama mchana, maana anaweza kuondoka mapema na yule binti akaja hapa nyumbani kama alivyosema kwamba atakuja, alizungumza vile mzee Frenki ambaye sasa alipanda kitandani na kisha kuanza kuusaka usingizi tu. Saa 1:15 ndio muda ambao Leila alisimamisha gari barabarani pembeni ya shamba la Higno na kisha alitembea kwa mguu kuelekea kwenye kibanda cha Higno ambacho bosi wake alikuwa amelala ndani yake pamoja na Higno. Hakuona dalili yoyote kwamba alikuwa ameshaamka. Leo Leila alikuwa na tahadhari kubwa sana. Hakutaka kuwakuta kama alivyokuwa amewakuta jana. Kwa hivyo alienda na kisha kusimama mita chache pembeni ya kibanda ambacho kilikuwa kimya kabisa. Zaidi tu aliona moto hafifu uliofunikwa na bati juu ya waya, ambapo hapo alitambua kwamba kulikuwa na samaki na nyama. Hapo Leila aligundua kwamba wawili hawa walikuwa bado wamelala muda ule. Kwa hivyo alisogea pale mlangoni, mlango ambao ni kama ulikuwa wazi tu kwa jinsi ambavyo zile fito mlangoni zilikuwa zimeegeshwa. Nikisema nisubiri mpaka amke mwenyewe hapa lazima tutachelewa, alijisemea vile Leila huku akiwa anaufikia ule mlango na kisha kuchungulia ndani. Alikutana na picha ambayo hakutegemea kabisa kuiona asubuhi ile, picha ambayo ilimsisimua kweli kweli na kumkumbusha mpenzi wake ambaye alikuwa ni dereva wa magari ya mizigo ya Bwana Mahmudi, ambaye mara kwa mara anakuwa safarini na hata mida hii alikuwa safarini kuelekea Mbeya. Leila aliweza kumwona sura yake amelala juu ya kifua cha Higno ambaye pia alikuwa amelala fufufu kabisa.
Wote walikuwa uchi kama walivyokuwa wamezaliwa bila kujihifadhi na kipande chochote cha nguo, na hata shuka alikuwa hajajifunika kabisa. Kwa hivyo kale kamsemo kwa kwamba macho hayanaga pazia kalitimia kwa Leila ambaye aliweza kuona jinsi bosi wake Soraya alivyokuwa amekandamiza maziwa yake kwenye kifua kipana cha kijana Higino, na kwa bosi wake huyu alikuwa amejiachia juu ya mwili wa mazoezi wa kijana mpole. Nywele zake ndefu nyeusi zilizokuwa na afya zilikuwa zimetawanyika katika eneo lote la katikati ya mwili wa kijana huyu ambaye mikono yake imara ilikuwa imezunguka kiunoni mwa msichana huyu kama vile alikuwa anamzuia asiyumbe kushoto ama kulia. Alipopitisha macho yake vizuri usawa wa sehemu zake za siri za wawili hawa, hakuweza kuona kitumbua cha Soraya, ila zaidi aliona tu makalio ya bosi wake huyu yaliyokuwa upande wa juu, na kwa mguu mmoja alikuwa ameukunja na kufanya lilale juu ya usawa wa paja la kijana huyu na kusababisha viungo vingine viwe sambamba. Yani mwiko ulikuwa sambamba kabisa na kitumbua. Hapa itakuwa tayari hapa, aliguna vile Leila huku akiwa anarudi nyuma na kisha kujibanza ukutani. Sijui ilikuwaje usiku wao wa leo. Alikuwa anawaza vile Leila, ambapo alianza kujihisi kutamani dudu asubuhi yote ile. Leila ambaye aliona wazi kabisa alikuwa ni vigumu kuamsha kwa kuwagongea mlango wawili wale, kutokana na hali ya mlango na jinsi walivyokuwa watupu kule ndani. Alipata wazo kwa alichukua kipande cha kuni na kisha kugonga bati ambalo lilikuwa limefunikwa pale jikoni. Hapa kwa wasikia walikuwa na kurubuka kule kitandani. Kumbe kumeshakucha jamani. Alimsikia vile Soraya akiwa anazungumza vile sambamba na mtikisiko wa kitanda, ikionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ndo anaamka. Mama, bado kuna niuma Higino, alipiga kelele vile Soraya akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anasikia maumivu katika sehemu fulani ya mwili wake. Pole sana. Sasa itakuwaje? Alisikika vile Higino kwa sauti iliyojaa uoga kweli kweli. Mama akiniuliza hata sijui nitamwambia kitu gani, maana lazima atajua tu, kwa sababu siwezi kutembea vizuri, alijibu vile Soraya. Na dakika chache baadaye Leila akawaona wakiwa wanatoka nje. Higino alikuwa amevaa bukta akiwa amebeba ndoo ya maji na mkono mwingine alikuwa amebeba kikombe kilichokuwa na maji. Alikuwa anafuatwa na Soraya ambaye alikuwa amejifunga shuka katika mwili wake, na huku alikuwa anatembea kwa kunyatia tu kama mtu aliyekuwa na kidonda mguuni hivi, na huku mkononi alikuwa amebeba mswaki na sabuni. Oh Leila, kumbe umeshafika tayari, alizungumza pale Soraya akionekana kushtuka huku akiwa anakwepesha macho yake yasikutane na macho ya Leila. Ndo naingia sasa hivi hapa. Habari shemeji, alisalimia vile Leila. Hakika Higino alijisikia raha sana kuitwa shemeji. Safi tu, karibu, alizungumza vile Higino huku akiwa anaendelea tu kuelekea kwenye bafu dogo la nyasi. Na hapo ndipo Leila alipopata nafasi ya kuona madoa mekundu kwenye shuka ambalo Soraya alikuwa amejifunika. Karibu duniani Soraya, alijisemea vile Leila akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amefahamu kilichomtokea bosi wake usiku. Sasa nitamuelezea kitu gani mama yake jamani akigundua, alikuwa anawaza vile Leila. Mida hii mzee Mahmudi alikuwa anajiandaa kuelekea kazini, lakini alikuwa ni mnyonge sana. Ukweli kashfa aliyokuwa ametengenezewa ilikuwa ni mbaya mno kwake. Hakika hata kama ulikuwa ni uongo, lakini bado ilikuwa ni aibu kubwa sana kwake, maana alikuwa anaamini kwamba wapo watakaosadiki maneno hayo. Babu Soraya, hupaswi kuwa hivyo mume wangu. Yaani unashindwa kabla hata hujapambana jamani. Kumbuka ulivyowaweka sawa ndugu zako kule Dubai. Uliwaeleza na kisha wakakuelewa mara moja. Sidhani kama hao wazee wa baraza watashindwa kukuelewa, alizungumza vile mamake na Soraya wakati akiwa na mume wake sebuleni anamalizia kunywa chai. Mke wangu, nadhani hujajua ugumu wa hili swala tu, alizungumza vile mzee Mahmudi ambaye kiukweli hata chai na vitafuno vile vitamu alikuwa anaviona kwamba vilikuwa ni kama udongo. Tatizo mama Soraya, hujajua tu lengo la wapuuzi ni lipi. Lengo lao ni kuwa tumwozeshe Soraya kwa Idi kilazima. Endapo tutaendelea kukataa, tutaonekana kwamba ni kweli kabisa tunamzuia kwa ajili ya hayo ambayo anayasemayo. Hapo nachojua mimi yatafuata mambo mengi, kashfa zitazidi kusambaa, tutatengwa na dini, kupungua kwa wateja wetu na kushuka kwa mapato ya kampuni. Halafu kingine ambacho kinaniumiza kichwa ni kwamba endapo lengo hilo litatimia na Idi akimchumbia Soraya, kitakachofuata ni mipango michafu ya kutumia mali zetu ovyo, na mwisho wa siku Soraya kupata tabu katika maisha yake yote, ama kupewa taraka ambayo pengine ataidai yeye mwenyewe, kwa sababu Idi kama ulivyosikia ni kijana asiyefaa kabisa katika jamii, ni kijana ambaye ni mwizi, ni kijana ambaye ni muuzaji wa dawa za kulevya, ni kijana ambaye ni mlevi, ni kijana ambaye anapenda sana wasichana ovyo ovyo tu. Alizungumza pale Mahmud huku akiwa anainuka na kusogea kwenye sinki la kunawia pale kwenye ukumbi wa chakula. Lakini baba Soraya kama akipata mchumba ili swala silitaisha jamani.
Aliuliza pale mama Soraya kwa sauti ya kumembeleza hivi. Ndio, na hilo ni swala pekee ambalo litakalotutoa kwenye hii kashfa. Lakini mwanaume mwenyewe asiwe yule mshenzi anayefuata mali ambazo tumezihangaikia kwa miaka mingi. Alizungumza vile Mahmudi kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba kupenda jambo hilo litokee. Sawa, lakini si alisema kwamba tayari ana mchumba wake? Alizungumza vile mama Soraya kama ambavyo binti yao alivyozungumza siku ile ya Jumapili alipokataa barua ya posa ya Idi. Tatizo ni kwamba Soraya mwenyewe hajawahi kabisa kutamkiwa na kijana mwenyewe na wala hapajui ni wapi ambapo anaishi. Angalau hata wangekuwa ni marafiki tu ama anajua wapi anaishi, basi ningeenda kusema kwamba tayari Soraya na mchumba na wanatarajia kufunga ndoa. Sasa mchumba mwenyewe hatujui yuko wapi, hatumjui hata kwa sura, hatumjui anaishi wapi, hatujui ndugu zake wanapatikana wapi. Kweli hapo utasema kwamba mwanangu ana mchumba kweli? Alizungumza vile mzee Mahmudi akiwa anamaliza kwa sauti ya kukata tamaa hivi. Tatizo liko wapi? Unaweza kusema hivyo tu na kuachana nao wapuuzi mume wangu? Alizungumza vile mama Soraya. Lakini mke wangu anajua endapo atajua kwamba nimewadanganya lazima watasema kwamba ni kweli kabisa. Watasema kwamba ni kweli kabisa kuhusiana nayo maujinga ya Mahadhi pamoja na kijana wake. Wataamini kwamba ni kweli kabisa. Alizungumza vile Mahmudi ambaye alishamaliza kunawa na kuchukua mkoba wake tayari kuondoka zake kuelekea ofisini. Kwa hivyo mume wangu, unadhani kuwa kubalia wanachotaka ni jambo jema kwetu sisi na kwa Soraya pia? Aliuliza vile mke wake kwa sauti iliyojaa tahadhari hivi. Hapo mzee Mahmudi alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafuta jibu, lakini mara baada ya sekunde kadhaa baadaye akainua kichwa chake. Kwa kweli mke wangu, acha tu kwanza nikawasikilize watakachosema. Kama itabidi iwe hivyo basi itakuwa hivyo tu, hakuna namna. Alizungumza vile Mahmudi kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa alikuwa amekubali matokeo kwa hali yoyote ile, na kisha akatembea kutoka nje. Sasa baba Soraya, kama wewe unasema hivyo, nani sasa atamtetea mtoto? Maana wewe ndio kichwa cha familia. Aliuliza vile mama Soraya huku akiwa anamfuata mume wake kwa nyuma. Tutafanyaje sasa mama Soraya wakati washamtengenezea kashfa mwanangu namna hiyo? Alizungumza vile mzee Mahmudi huku akiwa anaendelea tu kutembea na kutoka nje ambako aliingia kwenye gari lake na kuliwasha kisha akaondoka zake. Alikuwa anamwacha mke wake amesimama tu mlangoni akiwa anamsindikiza kwa macho ya majonzi, maana alikuwa anaona kabisa wazi kwamba familia yao ilikuwa inaenda kuaibika na kuanguka. Hawa watu ni washenzi sana hawa, sijui hata niwafanyaje mimi, alikuwa anajiuliza pale mama Soraya ambaye alikuwa anarudi ndani moja kwa moja mpaka sebuleni kwenye ukumbi wa chakula. Lakini inabidi nimweleze ukweli Soraya tu kusudi afahamu kinachoendelea. Pengine anaweza kuwa na wazo la kusaidia katika hili. Alikuwa na wazo vile mamake na Soraya. Mara baada ya kuhakikisha kwamba Soraya ameshaondoka, Higino alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea katika maisha yake kwa siku mbili hizi mfululizo. Aliingia ndani na kisha kuchukua simu yake. Alikuwa amesahau kabisa kwamba kulikuwa na simu nyingine ya wale wahalifu ipo mezani pale pale. Alibofya namba za babake na kisha kupiga. Simu iliita kidogo na kisha ilipokelewa. Halo, halo, vipi? Mimi ni mzee Frank hapa, nazungumza na nani mwenzangu? Ilisikika sauti kutoka upande wa pili wa simu ile. Shikamoo baba, ni mimi kijana wako Igno. Ilikuwa ni sauti iliyojaa uchangamfu ambayo ilikuwa na dalili za mbali za upole kama kawaida. Igno, vipi, uko wapi asubuhi yote hii? Maana nilikuwa nawaza jinsi gani nitakupata, yani leo mambo yamekuwa ni mengi sana. Aliuliza pale mzee Frank kwa sauti iliyojaa mshangao tu uliochanganyikana na furaha. Niko shambani tu baba, huko nyumbani huko, alijibu vile Higino akiwa anaonekana ni mtu mwenye furaha ya hali ya juu sana. Uko shambani? Sasa umeazima simu ya nani huko shambani wakati hakuna watu wengine wanaokaa huko? Aliuliza vile mzee Frank kwa sauti ya mshangao, na kwa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameanza kupoa kidogo. We, mimi sasa hivi ni bosi baba. Yaani hapa nina pesa nyingi tu. Sema nikupatie uanze kujenga tena duka lako mzee. Alizungumza vile Higino kwa majigambo ya baba kwa mtoto. Hela utoe wapi wewe? Hebu sema bwana, umezima simu ya nani? Aliuliza vile tena mzee Frank. Ni ya kwangu baba, tena isave nambari hiyo. Kabla Higino hajamaliza kuzungumza kwa mbwembwe, Frank akamdaka juu kwa juu. Umetoa wapi simu ghafla hivi wewe? Ama umeshaitwa kazini tayari? Aliuliza vile babake na Higino kwa mshangao wa wazi kabisa. Nitakusimulia kila kitu baba, wala usio na wasiwasi kabisa. Alizungumza vile Higino akiwa anaona kwamba ulikuwa na wakati mzuri sasa yeye kumweleza babake juu ya msichana Soraya. Sawa basi, mimi nipo hapa nyumbani hapa. Na tena nilikuwa natafuta muda, pengine jioni nikitoka hospitali tuonane nikueleze juu ya ufadhili niliopata wa kujengewa duka na kupewa pesa za mtaji wa duka jipya.
Na amenipatia yule msichana ambaye alinunulia baskeli mara baada ya kupata ajali. Alizungumza vile mzee Frank ambaye alikwenda mbali zaidi na kumweleza mwanae kwamba mchana wakutane mjini, na wakati huo yeye atakuwa anaenda kumwona mzee Komba hospitali ambaye amelazwa huko mara baada ya kuanguka ghafla na kupoteza fahamu. Lakini babu, najua kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana wewe. Ulinilaumu sana kuwa karibu na watu hao. Sasa wewe mwenyewe ndio unaoweka karibu. Unaona sasa? Alizungumza vile Higino akiwa anamlalamikia vile baba yake. Tutazungumza baadaye mwanangu. Nadhani itakuwa ni mida ya saa 5:05 hivi. Mimi nitakuwa ndo natoka hapa nyumbani. Alizungumza vile mzee Frank akiwa anaepusha maongezi kama yale, akiwa anaonekana kwamba alikuwa karibu na mtu ama na watu ambao hakuwa anataka wasikie kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, hasa swala hilo la mzee Komba. Sawa basi, mimi nitatangulia nikanunue nguo mbili tatu. Ukifika mjini mimi utanipigia tu. Alizungumza vile Higino kisha wakaagana na kukata simu ile. Hapo Higino alianza kufanya usafi mle ndani. Alipanga vitu kabisa, huku muda wote alikuwa anatafakari mchezo pamoja na matukio ya jana usiku, pamoja na maneno mazuri ya Soraya ambaye alisema kwamba kwa utamu ambao alikuwa ameupata usiku katika mchezo aliocheza, lazima angekuja tena kesho, yani leo. Da, anataka kabisa nimuoe yani. Hivi nitaanzia wapi jamani? Swali hilo lilionyesha kumeza furaha ya Higino, maana alijua fika kabisa kwamba kutokana na umasikini ambao yeye pamoja na familia yake waliokuwa nao, hakuna mzazi yoyote ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kipesa atakubaliana na swala hilo, ukizingatia kwamba hata maskini kama mzee Komba pia aliunga mkono swala la usaliti wa binti yake Hilda dhidi yake. Je, kama ni hivyo atamweza mrembo wa bei mbaya Soraya? Alikuwa anawaza sana jambo hilo tu Higino. Mama Hilda alishtuka pale aliposikia kelele za watu waliokuwepo pale hospitali, wakiwa ni pamoja na madaktari, wauguzi pamoja na watu wengine waliokuja kuwatazama wagonjwa. Kwa hivyo naye pia akainuka kutoka kwenye benchi na kisha kuingia ndani ya ile wadi, na huku kila aliyekuwa anapishana naye alikuwa anatazama pembeni kwa kukwepa harufu mbaya ya pombe. Mama Hilda alipofika kwenye kitanda alicholazwa mumewe, aliwakuta watu wanne waliovalia sare za madaktari pamoja na wauguzi. Alishindwa kabisa kutofautisha nani ni dokta nani ni muuguzi. Kwanza aliingiwa na wasiwasi, lakini mara baada ya kumtazama mume wake mzee Komba na kumwona akiwa amezinduka kidogo, moyo wake ulipoa. Wewe ndiye ndugu yake na huyo mgonjwa? Aliuliza vile mmoja kati ya wale watu wanne. Ndiyo, mimi ni mke wake, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa anamtazama mume wake ambaye alikuwa amelala pale kitandani, macho amemkazia tu yeye, lakini mdomo wake ulikuwa umemlegea kama wale watu wenye mtindo wa ubongo hivi. Mgonjwa wako amepatwa na tatizo la kusinya kwa mishipa ya fahamu, ni mara baada ya kupatwa na kitu kama mshtuko hivi. Kwa hivyo tutampatia matibabu, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa kupooza ama kushindwa kutumia baadhi ya viungo vyake vya mwili kama vile mguu mmoja ama yote, mkono mmoja pia ama yote, ama kushindwa kuzungumza ama vyote kwa pamoja. Lakini pia anaweza kupona, japo ni mara chache sana watu wa design hii wanapona, alifafanua vile mmoja kati ya wale wanne aliyevalia koti jeusi na kwa ndani lilikuwa linaonekana shati jeupe pamoja na suruali jeusi. Oh jamani, mzigo wangu huo. Nani ataweza kukufanyia kila kitu jamani? Alisikika vile mama Hilda akiwa anaangua juu kwa sauti ya juu huku akiwa anajishika kichwani tu. We mama, una wazimu nini? Kwa nini unalia na kusema maneno machafu kama hayo mbele ya mgonjwa? Alizungumza vile mmoja kati ya wale madaktari waliokuwa na jinsia ya kike kwa sauti ya ukali kweli kweli. Hapo mama Hilda alikata kilio ghafla. Alielekea nje ambako hakukaa tena kwenye ile benchi. Akanyosha njia tu ya kurudi kijijini Luhila. Wakati huo palikuwa ni kijijini kweli kweli, lakini sasa hivi kidogo angalau kumekuwa ni mjini. Nani ataweza kibarua kama hicho? Labda waje dada zake wamfanyie kazi za uyaya. Mimi siwezi kabisa, alizungumza vile mama Hilda akiwa njiani anaelekea mashariki mwa mji wa Songea. Wala usiogope, haiwezi kuuma tena, lakini kuna kitu kimoja tu umekosea. Umekosea kufanya naye bila kutumia kinga. Na kama ukipata mimba unajua itakuwaje sasa? Alizungumza vile Leila kwa sauti ya kuondoa wasiwasi wakiwa njiani wanaelekea nyumbani kwa kina Soraya. Ilikuwa na mara tu baada ya Soraya kumaliza kumsimulia kila kitu kilichotokea usiku wa jana kule kwa Igno. Mimba jamani, si ndio vizuri? Kwa nini vibaya kupata mtoto? Aliuliza vile Soraya kwa mshangao na kujiamini kweli kweli. Leila hakudua kwa maneno hayo ya Soraya, na sasa alikuwa anakaribia kuingia kwa kina Soraya pale nyumbani. Kwa Soraya, wewe unataka kuzaa? Aliuliza vile Leila kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, mimi nataka kuzaa. Na tena hata dini inakataza kutumia hiyo mipira kwenye kujamiana.
Alizungumza vile Suraya kwa msisitizo, huku gari lilikuwa linasimama mbele ya geti ya nyumbani kwao, na Leila akapiga honi na kisha geti likafunguliwa na gari likaingia ndani. Sasa Leila, ukinifikisha ofisini nitakutuma Luhila kwa mzee yule, alizungumza vile Suraya kabla hajashuka kutoka kwenye gari. Sawa, lakini jitahidi sana utembee vizuri eh. Mama akijua tu unachechemea itakuwa ni kesi nyingine, alizungumza vile Leila kwa sauti ya chini hivi. Sijui hata nitafanyaje. Halafu kama kaniuliza nitamwambiaje eti? Aliuliza vile Suraya akiwa na sita kufungua mlango wa gari, na wakati ule mama yake ndo alikuwa anatokea kwenye mlango wa nyumba kubwa. Umwambie tu kwamba umejikwaa tu ndio maana unachechemea, alijibu vile Leila kwa sauti ya kunong'ona, na kabla Suraya hajasema chochote akamsikia mama yake akiwa anazungumza. We Suraya, mbona umeng'ang'ania kwenye gari, umesahau kwamba mna kazi kule ofisini? Aliuliza vile mama yake na Suraya kwa sauti iliyoambatana na mshangao hivi. Mama, naumwa mguu, nimejikwaa mama, alizungumza vile Suraya huku akiwa anafungua mlango na kuanza kushuka taratibu kutoka kwenye gari hilo. He, we mtoto, umejikwaje kwaje tena? Aliuliza vile mama yake na Suraya kwa sauti ya mshtuko, na kwa alikuwa anasogea haraka kwenye gari na kuanza kumkagua mwanae miguu. Nimejikwaa wakati natembea mama, alizungumza vile Suraya huku akiwa anaanza kutembea kwa kubambagua, yani kama alikuwa anachechemea hivi, hakutaka mama yake amkague zaidi. We mtoto, mbona sioni ulipojikwaa? Ama unanitania wewe? Aliuliza vile mama Suraya huku akiwa anajishika kiuno kwa mikono yake yote miwili, na alikuwa anamkodolea macho mwanae aliyekuwa anachechemea kuelekea ndani tu. Nimeumia kwa ndani mama, alijibu vile Suraya, ambaye ni kweli kabisa kila alipokuwa anajaribu kubana miguu yake kusudi atembee vizuri, alikuwa anahisi maumivu kwenye kitumbua chake. Kwa ndani? Eti Leila anamaanisha kitu gani anaposema kwamba ameumia kwa ndani? Aliuliza vile mama Suraya huku akiwa anamtazama Leila aliyekuwa anakusanya vitu vya Suraya ikiwepo mkoba wake kutoka kwenye gari kwa ajili ya kumpelekea Suraya kule kule ndani. Amejigonga tu mama kwenye goti bahati mbaya kwenye mlango wakati anatoka nje. Kwa hivyo hajatoka damu lakini anasikia maumivu kidogo, alizungumza vile Leila kwa akiwa anamaliza kuchukua vitu vya Suraya ambaye sasa alikuwa anakaribia mlango wa nyumba kubwa. Ho jamani, Suraya anakuwa kama mtoto mdogo. Yaani kila kitu mpaka umsimamie tu. Kweli unashindwa kuona mlango mpaka unajigonga mwanangu, alizungumza vile mamake na Suraya huku akiwa anamfuata mwanae aliyekuwa anapotelea ndani. Leila alikuwa anafuata nyuma nyuma tu. Lakini mama Suraya alipofika ndani tayari Suraya alikuwa ameshapotelea kwenye korido na aliongoza upande wa vyumbani. Lakini alipofika kwenye mlango wa chumba cha Suraya na kugusa kitasa, alishangaa kuona kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Ameanza lini tabia ya kufunga mlango kwa ndani huyu? Ukweli binti yake huyu licha kwamba alikuwa amevunja ungo miaka mingi sana iliyopita, lakini hakuwa na tabia kabisa ya kufunga mlango au hapo chumbani kwake, na angeweza hata kubadilisha nguo mbele ya mama yake tu. We Suraya, una nini lakini mbona umejifungia chumbani? Aliuliza vile mama Suraya kwa mshangao kweli kweli. Mama, si nataka nioge haraka nijiandae niwahi ofisini jamani, alijibu vile Suraya akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo ukiwa unaoga mimi siingiagi chumbani kwako, si ndio? Aliuliza vile mama Suraya kwa mshangao. Kwa hivyo mama, unataka unichungulie? Mimi sitaki bwana, ngoja nimalize kuoga nivae ndipo uingie, alizungumza vile Suraya bila kuwa na dalili yoyote kwamba alikuwa anatania. Na hapo mama Suraya aligeuka na kisha kumtazama Leila ambaye alikuwa ameshamfikia tayari. Makubwa. Yaani msichana leo amekuwa na anajitambua, alizungumza vile mama Suraya na kisha aligeuka na kuelekea sebuleni. Alikuwa anamwacha Leila akiwa ameganda tu mlangoni anamsubiri. Na huo ndio alikuwa ni mwenendo mpya kabisa wa Suraya kuanzia leo. Japo alikuwa anafanya vile kwa lengo la kumzuia mama yake asiingie kwa hofu ya kwamba anaweza kugundua kitu mara baada ya kuona kitumbua chake, lakini akajikuta akiwa anaona kwamba ile ndio ilikuwa ni njia sahihi ambayo ilikuwa inafaa. Kwa hivyo basi Leila alisimama pale mpaka Suraya alipomaliza kuoga na kubadilisha nguo. Alitumia zaidi ya nusu saa. Alikuwa anajikagua kila hatua ambayo alikuwa anaifanya, ungesema kwamba alikuwa hajalizika kabisa na uzuri wake ambao alikuwa nao. Muda wote alikuwa anakumbuka kile ambacho alikuwa amekifanya na mwanaume yule ambaye alikuwa anampenda, na alikuwa anaanza kuwaza namna ya kuletwa barua ya posa pale nyumbani kwao. Mshenga akiwa ni yule mzee wa kule Luhila ambaye alimuona kwamba alikuwa na busara nyingi sana. Sina mengi mida hii, alikuwa mbele ya jengo la NPF kwenye msururu wa watu waliokuwa wanaelekea kwenye dirisha moja la hospitali binafsi ambayo hii ni hospitali maarufu sana kwa matibabu pamoja na marekebisho ya meno. Huku mkononi mwake alikuwa na pesa yake shilingi 5,000 ambayo alikuwa ameitunza kama mboni ya jicho lake. Naomba nifanikiwe jamani kupata meno mengine, maana haya yananiumiza fidhi kabisa.
Sijui aliungaje ungaje safari hiyo yule fundi. Alikuwa anawaza vile sina mengi alikuwa amelazimika kupachika meno yale yale ili kusudi aweze kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yanasikika na kueleweka vizuri. Japo kiukweli alikuwa anapata tabu sana kwa sababu ile sehemu ya fizi ya plastiki ambayo ilikuwa imeungwa ilikuwa na mkwangua kwenye fizi zake za kawaida na kusababisha apate maumivu. Akiwa ni mtu wa 80 katika mpango ule wa kumwona daktari kwa mujibu wa namba ambayo alikuwa amepewa mkononi. Sina mengi alikaa kwenye sehemu ya kusubiria kama wenzake ambavyo alikuwa amefanya. Mara baada ya kutoka chumbani kwake huku akiwa anatembea kwa kuchechemea, japo alikuwa amepunguza kidogo sura ile mkuta Leila akiwa anamngoja nje ya mlango wa chumba chake tu. Leila, kumbe muda wote upo hapa tu unaningoja mimi? Aliuliza vile Soraya kwa mshangao. Ndiyo, si umezuia mtu kuingia chumbani kwako? Alizungumza vile Leila huku akiwa anaingia chumbani kuweka mkoba na vitu vingine ambavyo alikuwa ametoka navyo kule kwa Igino. Sasa je, kwani ulikuwa hujui kwamba mimi naenda kuoga? Aliuliza vile Soraya ikiwa inaonekana kwamba hakuwa na utani juu ya swala hilo kabisa. Umeanza lini kunizuia mimi kuingia chumbani kwako Soraya wakati unaoga? Aliuliza vile Leila kwa sauti ya utani. Kwa hivyo ulitaka unichungulie, si ndio? Aliuliza vile Soraya kwa sauti kavu kidogo ambayo haikuwa na chambia utani. Na huko alikuwa anaanza kujivuta kuelekea sebuleni ambako alimkuta mamake ametulia tu na simu yake ya Soraya iko mezani. Kumbe mama ulinidanganya, eh? Alizungumza pale Soraya huku akiwa anatazama simu yake juu ya meza. Hebu kaa hapo unywe chai, kuna jambo nataka tuzungumzie hapa. Alizungumza vile mama Soraya, na safari alionekana kwamba yuko makini sana na kwamba kuna jambo muhimu alikuwa anataka kuzungumza na binti yake. Lakini mama, si ulisema kwamba tutazungumza nikirudi kutoka ofisini? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya wasiwasi, na alikuwa anakaa kwenye moja kati ya viti sita ambavyo hivi vilikuwa vinazunguka meza pale sebuleni. Wakati ule Leila yeye alikuwa anapitiliza kutoka chumbani na kuelekea nje. Leila, njoo na wewe hapa, nataka uwepo wakati nazungumza na Soraya. Alizungumza vile mama Soraya, na mara baada ya wote wawili kukaa kwenye viti vyao na kuanza kujihudumia chai, ndipo sasa mama Soraya alipoanza kuzungumza. Leila, nimetaka uwepo hapa kwa sababu wewe kwa sasa sio tu ni dereva wa Soraya, lakini pia ni rafiki mkubwa na msiri wake mkubwa sana. Alianza kuzungumza vile mama Soraya na kuwafanya Soraya pamoja na Leila watazamane kwa macho ya mshtuko na aibu. Walikuwa nahisi kwamba mama labda pengine alikuwa ameshafahamu mchezo wa Soraya wa kudanganya kwamba anaenda kulala kwa Leila, kumbe anaenda kwa mpenzi wake kijana mpole. Sasa nimeona niongee na wewe pamoja na yeye akiwepo hapa hapa. Alizungumza vile tena mama Soraya huku kukiwa na kitendawili kwa Soraya pamoja na Leila ambao walikuwa wajui kabisa mama alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Kuna jambo limetokea jana, ndio maana nikawa nimechukua simu yako ili kusudi usitumie simu kwa muda. Alizungumza vile mama Soraya, na Leila akaelewa ni kitu gani mama Soraya alikuwa anahitaji kuzungumza na mwanae, lakini akajikausha tu kimya kama vile alikuwa hajasikia lolote lile. Na kwa bahati nzuri mama Soraya alimweleza mwanae Soraya kuhusu ujumbe mchafu uliokuwa unaendelea kusambaa kwenye mtandao, lakini hakusema kama alikuwa ameshamweleza Leila. Alikuwa anaepusha kumfanya Soraya amuone Leila kama anaweza kumzunguka hivi. Kama ungekuwa na mwanaume, hakika leo mwanangu babako angeenda kukutana na wazee wa baraza kifua mbele kabisa kueleza kwamba mwanangu ana mwanaume. Alikuwa anazungumza vile mama Soraya akiwa anaonyesha masikitiko yake kwa kile ambacho ni kama tuma juu ya familia yake. Lakini mama Misi, nilishasema kwamba mchumba ni naye. Alizungumza vile Soraya kwa sauti ya chini huku akiwa anatazama chini. Lakini atawaambiaje kwamba una mchumba na wakati hata wewe mwenyewe humjui mwanangu? Na alichosema babako ndicho kinachonihuzunisha mimi zaidi. Maana amesema kwamba kama yatatolewa masharti ya wewe kuolewa na Idi, basi hakuna namna, inabidi uolewe tu. Alizungumza vile mamake na Soraya, na hapo Soraya akamtazama Leila kwa macho ya kwamba niseme nisiseme, na kabla Leila hajamkonyeza kwa lolote, Soraya akamtazama mamake. Kabla hajajibu, mara wote wakatazama upande wa mlango mkubwa wa kuingilia pale sebuleni. Walimwona Taaribu akiwa anaingia pale sebuleni. Shikamoo shangazi, alisalimia vile Taaribu ambaye alikuja moja kwa moja mpaka pale kwenye meza kubwa ya chakula, napo maongezi tayari alikuwa ameshakatika. Maraba, vipi, ndo unaamka sasa hivi? Aliuliza vile shangazi, yani mamake na Soraya. Nimeamka muda mrefu tu, nilikuwa nafanya usafi shangazi. Aliuliza vile Taaribu kwa akiwa anajiandalia vitafuno na kujimiminia chai. Alafu Taaribu, mbona sikuelewi kuhusu biashara yako, hivi inaendeleaje? Aliuliza vile mama Soraya kwa sauti ya mashaka hivi. Nini biashara? Na inaendelea vizuri tu shangazi. Taaribu alishikwa na kigugumizi cha ghafla kweli kweli. We haya tu, maana sioni dalili ya uwepo wa biashara yoyote ile. Sikuoni ukifuatilia mizigo Nyasa wala kuagiza mzigo wote ule. Alizungumza vile mama Soraya wakati ule Taaribu mwenyewe Hakujisumbua kujibu chochote, aliendelea tu kukandamiza chai taratibu, na hapo Soraya akaona kwamba hakukuwa na maongezi tena. Mama, basi wacha mimi niwahi ofisini, alizungumza vile Soraya huku akiwa anachukua simu yake mezani na kisha akainuka. Hivi Soraya, haoni kama haitaleta picha nzuri kama unaenda ofisini ukiwa unachechemea namna hiyo? Kwa nini usiende kwanza hospitali? Mimi nitampigia babako kumaliza. Hapo Soraya alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo na kisha akamtazama Leila. Walikubaliana kwa kutikisiana vichwa tu. Sawa mama, basi wacha niende hospitali nikatibiwe, maana baadaye tena nitashindwa kwenda kwa kina Leila. Alizungumza vile Soraya huku akiwa anaanza kutembea kuelekea nje huku akiwa anachumbagira tu. Alikuwa anafuatiwa na Leila na mama yake akiwa anamtazama kwa macho ya mshangao. Kwa kina Leila tena na leo? Alizungumza vile mama Soraya kwa sauti ya chini na mshangao hivi. Na kwa alikuwa anamtazama Soraya ambaye alikuwa anaelekea nje, ambaye alikuwa anaingia ndani ya gari. Twende kwanza shopping alafu tukimaliza ndo twende Luhila kwa yule mzee sasa, alizungumza vile Soraya. Huko ndani Taribu ambaye alikuwa anafuatilia maongezi ya Soraya pamoja na mama yake alipata wazo la kuvuruga jambo hilo, maana alishajua kabisa kwamba Soraya alikuwa anatembea na Higino na pia alikuwa anataka kumsaidia kijana wa baba huyo kumjengea duka. Lakini alipotaka kuzungumza jambo akasikia shangazi yake akiwa anazungumza. Na wewe sasa endelea tu, ukae kujua kwamba hapa ni kwa mjomba wako na wala sio kwako wala kwa baba yako. Sijui hata utakaa hapa mpaka lini, maana unapewa mtaji, unakula wote, yaani unafikia hatua hata ya kuomba pesa kabisa. Alizungumza vile mama Soraya na kisha kainuka na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa anamwacha Taribu, alikuwa anatazama mlango wa ofisi ya mjomba wake ambao mlikuwa na lile kabati la ukutani ambalo alikuwa anahifadhia pesa tu. Utajua tu kama hapa nitatoka lini, alikuwa anawaza vile Taribu kwa akiwa anaendelea tu kunywa chai. Alikuwa anapanga kwamba akitoka hapo aende zake Mwembe Chai kwa kina Zido, akutane nao, akaone maendeleo yao na kisha kuchukua bangi. Mama Hilda, yani mke wa mzee Komba, aliingia chumbani kwake na moja kwa moja aliingia chumbani kwa Hilda ambaye alimkuta bado alikuwa kitandani tu. Ndugu yangu, yani habari ya hospitali sio nzuri hata kidogo, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa anakaa pembeni ya kitanda cha mwanaye ambaye bado alikuwa amelala chali na miguu ameitanua tu. Vipi kwani mama amekufa? Aliuliza vile Hilda kwa sauti ya mshtuko, lakini haikuwa sauti ya kuogopa ama kuhuzunika hivi, lakini ilikuwa ni sauti ya kushangilia hivi. Afadhali angekuwa amekufa mwanangu, tungejua moja tu kwamba amekufa, lakini kiukweli kabisa atakuwa mzigo hapa kwetu nyumbani, alizungumza vile mama Hilda ambaye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na uchovu wa kulala kwenye benchi huku akiwa amelewa. Kwa nini unasema hivyo mama? Na vipi marafiki zake wale wanasemaje? Aliuliza pale Hilda akiwa anajaribu kujiinua na kisha kukaa kitako. Marafiki zake si walimkimbia usiku ule ule tu? Yaani manafiki yale marafiki zake yale. Yaani hayafai kabisa yale marafiki zake yale. Yule mnafiki ndo aliyetusaidia pesa ya mafuta pamoja na matibabu, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa anajilaza kwenye kitanda huko miguu yake alikuwa ameikanyaga chini bado. Mnafiki gani mama, ama ni Higino? Aliuliza vile Hilda kwa shauku. Ni baba yake yule. Yaani mara baada ya kukosa msaada wote kabisa, Nesi ndo akampigia huyo bazazi huyo. Ndo akatuletea pale vijela vyake akajifanya kutusindikiza mpaka hospitali, na bahati yake hakuniuliza tatizo la mgonjwa, alizungumza vile mama Hilda kwa sauti ya dharau kweli kweli. Kwa hivyo mama, hospitali unaenda saa ngapi kusudi tuandae chakula kabisa? Aliuliza vile Hilda huku akiwa anajitahidi kujishusha pale kitandani. Acha upuuzi bwana. Unadhani kuna kula pale? Mtu ameacha mato mdomo kama zezeta. Yaani ninavyokuambia kwamba ni mzigo, ni mzigo kweli kweli na maanisha, alizungumza vile mama Hilda, yani mke wa mzee Komba ambaye alikuwa anaonyesha kutokuwa na dalili yoyote ya kurudi tena kule hospitali. Hapo Hilda naye pia akajirudisha kitandani naye akamuunga mkono tu mama yake. Saa 5:30 ndio mida ambayo kijana Higino alikuwa ndani ya daladala tu anaelekea mjini, na huko alikuwa amevalia nguo nzuri ambazo alikuwa ameletewa na mrembo Soraya jana. Njia nzima kijana huyu ambaye alikuwa anakwenda mjini kwa mambo mawili tu, yani ikiwa ni kukutana na baba yake ambaye alimwambia kwamba mipango ikikaa sawa basi watahitaji kununua vifaa vya dukani, lakini pia alikuwa anahitaji kufanya manunuzi kama alivyokuwa ameshauriwa na Soraya kwa pesa ambayo alikuwa amempatia. Muda ule alikuwa anavuta picha ya matukio ya jana usiku kule shambani na Soraya, na kuna baadhi ya matukio yaliyomfanya ajikuta akiwa anasimamisha tena mnazi wake. Da, siamini kabisa yani. Yaani demo mzuri kama yule kweli alikuwa hajawahi kufanya chochote. Hakika usitomwacha kwa namna yoyote ile yani. Alikuwa anawaza vile Higino huku safari ilikuwa inaendelea.
Wacha nikanunue pamba kale kwanza, maana niko navaa kama hivi naweza nikaongozana naye. Aliendelea kuwaza vile Higino hata gari ilipofika mjini na kusimama kituo cha soko kuu. Pia Higino alishuka akiwa mwenye furaha tele. Alianza kuzunguka madukani kununua nguo pamoja na viatu vizuri vya kiume pamoja na vya kike kwa ajili ya mpenzi wake Soraya. Na hata ilipotimia saa 6:30 pia ndipo alipopata wazo la kumpigia simu baba yake, lakini alipojaribu kupiga aligundua kwamba vocha ilikuwa imeisha kwenye simu yake. Hapo ndipo alipoanza kutafuta duka la vocha kusudi anunue vocha. Wakati Higino akiwa anakaribia duka hilo, akaliona gari ghafla ambalo lilikuwa ni geni kabisa machoni mwake, na wakati akiwa analikodolea macho gari hilo kumtazama aliyekuwa anashuka kama ndiye aliyekuwa anamfahamu ama siye, akashtuka akiwa anaona anafanya kitu cha bahati mbaya ambacho hiki hata yeye mwenyewe alishukuru kuwepo pale, maana kama angeona mtu mwingine basi ingekuwa ni tatizo kwa mtu yule ambaye alikuwa anatamani sana kukutana naye. Mida hii ya saa 6 ndio mida ambayo Taaribu alikuwa anatoka kwenye nyumba yake na kisha kufunga mlango, na alianza kutembea kuelekea getini tu. We mida ya swala inakaribia na wao unaondoka bila hata kuaga. Taaribu alishtuliwa na sauti ya shangazi yake ambaye alikuwa anatembea kumsogelea. Yaani shangazi wewe unamwachia sura ya mtoto wa kike afanye anavyotaka, alafu mimi ndo unaniwekea ngumu kiasi hicho? Alizungumza vile Taaribu kibwege kweli kweli. Hebu muone kwanza, sura yetu tunamwachia kitu gani? Hapo ndipo Taaribu alipoona kwamba ndio ilikuwa ni sehemu pekee ya kuvuruga kuhusu mahusiano aliyokuwa na hisi hapo baina ya Soraya na Higino, pamoja na jambo lile la kumsaidia babake na Higino. Ushangazi, mwache tu Soraya ajitawale yeye mwenyewe. Unadhani Soraya analala kwa Leila kweli? Huyu analala kwa mjinga mmoja hivi anaitwa Higino. Na hata huyo mzee mwenyewe anayesema kwamba sijui anafahamiana naye sijui ameunguliwa duka, hakuna lolote. Ndio babake na Higino mwenyewe huyo. Alizungumza vile Taaribu kwa sauti iliyokuwa imejaa chuki na tahadhari kwa shangazi yake. Kwa hivyo unamfahamu huyo mchumba wa Soraya, si ndio? Ndio ni yule yule anayemsaidiaga? Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao. Mimi namfahamu vizuri sana, yaani ni pimbi mmoja tu, ana lolote ule. Na tena usiruhusu kabisa muoe Soraya. Alizungumza vile Taaribu kwa dharau na chuki kweli kweli. Kwa hivyo huyo ni mwingine, sio yule ambaye wanamsaidia? Aliuliza vile mama Soraya akiwa anaonekana kushangazwa na jambo hilo la kwamba Taaribu alikuwa anamfahamu mwanaume wa Soraya. Amsaidie wapi shangazi? Ni michezo tu hiyo. Unadhani Soraya alitoka kweli? Alizungumza vile Taaribu na kumfanya shangazi yake aache mdomo wazi kwa mshangao, huku Taaribu alikuwa anashika kimoyomoyo tu. Unataka kumaanisha kwamba Soraya alipanga huo mchezo na kuturubuni sisi? Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao kweli kweli, maana alikuwa anamfahamu vizuri binti yake kwamba hawezi kufanya mchezo kama huo, na pia kwa miaka yote ile tayari wangeshangamua kwamba ulikuwa ni mchezo wa kupangwa. Hapo kidogo Taaribu alishtuka na kuona kwamba hawezi kumsingizia Soraya jambo hilo, kwa sababu mama yake alikuwa anamfahamu vizuri. Kuhusu Soraya kuhusika, mimi sidhani kabisa, lakini hao jamaa waliomteka ni rafiki zake kabisa yani. Kauli ya Taaribu ilimshtua zaidi mamake na Soraya. We, ina maana kwamba miaka yote hii alikuwa anatuchezea michezo ya kitoto kama hiyo? Aliuliza vile mama Soraya kwa sauti ya mshangao. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amini moja kwa moja kile ambacho alikuwa anaelezwa na mtoto wa kaka yake huyo. Sasa je, yule boya mimi namfahamu kitambo kutoka Luwiko Sekondari shangazi. Hawezi hata kurusha kofi kabisa, halafu apigane na watu sita kimchezo mchezo tu. Alizungumza pale Taaribu, na hapo mamake na Soraya kwanza alivuta hisia za mwenendo wa Soraya ambao alikuwa amekuja nao asubuhi na kuondoka nao, akidai kwamba alikuwa amejikwaa mara alijigonga kwenye mlango. Na pia alikumbuka tabia mpya ya Soraya ya kumkatalia yeye kuingia ndani ya chumba chake wakati anaoga. Akajikuta anaishiwa pozi kabisa, maana alijua tayari mwanae Soraya alikuwa ameshatapeliwa kitumbua chake ambacho kina kila dalili ya kwamba kilikuwa kimeshaondolewa utando tayari. Lakini Taaribu, najua habari zako mimi zinanichanganya sana. Wewe umejua lini haya mambo? Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao na simanzi, maana yeye pia alikuwa anafikiri kwamba kijana huyo ni mwanaume sahihi kabisa kwa Soraya. Kwanza Taaribu alicheka kwa dharau. Shangazi bwana, yaani mimi Machari alinicheza siku ile ile ya tukio, ni kama nifanye upelelezi wangu binafsi wa chini chini tu. Alizungumza vile Taaribu akanamalizia na kicheko. Yaani nimechanganyikiwa vibaya sana. Huyu kijana aliwezaje kupanga mambo yote hayo kutoka mwaka 98 pale alipomwokoa Soraya Sibaku na wale wanafunzi wa Korofi Songea Boys? Aliuliza vile mama Soraya kwa sauti ya chini kama vile alikuwa ananong'ona hivi. Nini? Kwani Higino ndo aliyemsaidia wakati ule? Yaani inamaanisha kwamba Higino aliwezaje kusaidia wakati alikuwa boya tu yule? Alizungumza vile Taaribu kwa mshangao. Na kama shangazi yake angekuwa makini na maongezi yale, angegundua jambo kutoka kwa Taaribu. Ndio ni yeye.
Ndio maana nashangaa maneno yako hayo, maana hata siku ile Idi alipomlewesha Suraya aliokolewa na huyo huyo pia. Sasa unataka kusema kwamba yule kijana alishirikiana na Idi wakati Idi mwenyewe anamtaka Suraya kwa udi na uvumba? Aliuliza vile mama Suraya, ikiwa ni swali jingine gumu kwa Taaribu ambaye lilimwacha mdomo wazi tu. Sasa unauliza nini hapo wakati Idi mwenyewe ni mwizi tu yule? Alizungumza vile Taaribu ambaye aliona akiendelea kukaa pale anaweza kukaribisha maswali mengine magumu zaidi ambayo atashindwa kuyajibu na mpango wake kuvurugika. Kwa hivyo alianza kuondoka kuelekea getini akiwa anamwacha shangazi yake akiwa anamsindikiza tu kwa macho ya mshangao. Huyu anasema nini huyu? Hasa mbona haeleweki? Na kwa nini aseme hivi? Maana naona wazi kabisa kwamba huu ni uongo, kwa sababu miaka yote alikuwa wapi kutimiza lengo lake? Na wakati tayari Suraya alikuwa anamzungumzia yeye kila muda, alikuwa anajiuliza vile mama Suraya huko akiwa anaelekea ndani tu. Lakini kwa upande mwingine kuna ukweli ndani yake. Sijui nitaanzaje kumweleza baba Suraya, alijisemea vile mama Suraya. Na alipofika sebuleni alichukua simu yake na kuelekea chumbani kwake, na kwa alikuwa anabofya simu yake na kisha kumpigia mzee Mahmudi ambaye simu haikuita muda mrefu ikapokelewa. Halo baba Suraya, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuzungumze, alizungumza vile mama Suraya kwa sauti iliyokuwa inaonyesha msisitizo kweli kweli. Ni jambo gani hilo? Kabla mzee Mahmudi hajamalizia kuuliza, ghafla simu ilikatika, na alipojaribu kupiga tena simu yake haikufanikiwa kabisa, kwa sababu tayari alikuwa ameshaishiwa vocha. Kumbuka kipindi hicho hakukuwa na utaratibu wa vifurushi, kwa hivyo hakuwa na uwezo wa kutuma hata meseji. Sina Mengi alikuwa ndani ya chumba cha daktari sasa akiwa anaeleza shida yake ya meno. Unatakiwa kutoa shilingi 15,000 kusudi upewe meno mengine. Hilo ndio lilikuwa ni jibu ambalo Sina Mengi mwenye shilingi 4,000 tu mara baada ya kutumia shilingi 1,000 kwa nauli pamoja na chai ambalo alikuwa amepewa na dokta. Jibu ambalo lilimfanya mwanamama huyu mkongwe kuanza kuomboleza. Dokta, naomba nisaidie. Nipo tayari kwa lolote lile dokta, lakini pesa sina. Alizungumza vile Sina Mengi akiwa anamaanisha kwamba yuko tayari hata kutoa rushwa ya ngono. Lakini dokta alianza kwa kuangua kicheko, maana alilinganisha muonekano wa mwanamke huyu kikongwe mwenye sura mbaya na umbo la kuchukiza. Halafu anasema kwamba eti uko tayari kwa lolote. Sikiliza mama, hauna chochote cha kunipatia mimi kusudi nikusaidie. Cha msingi tafuta hata 7,000. Unaweza kusaidiwa kwa mkopo na ukizingatia umri wako ni mkubwa sana huo, alizungumza vile dokta. Basi wacha nikatafute 3,000 niongeze alafu nitarudi tena, alizungumza vile Sina Mengi na kutoka kwenye chumba cha daktari, na kisha alitokomea mtaani akiwa anaelekea katikati ya mji. Mzee Mahmudi ambaye kutoka asubuhi alipofika ofisini alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa na mawazo aliyokuwa anaumiza sana kichwa chake. Mida hii alikuwa njiani tu anaelekea mjini kwa lengo la kuelekea msikitini kwa swala ya saa 7, yani ile ya dhuhuri, lakini pia kwa lengo la kwenda kuzungumza na wazee wa baraza kama ambavyo alikuwa ameitwa. Sasa alikuwa amesimamisha gari yake karibu na soko kuu. Alikuwa ndani ya gari ameshikilia tu simu yake mkononi. Sio anataka kuzungumza kitu gani huyo mama Suraya huyo? Alikuwa anajiuliza vile Mahmudi huku akiwa anabofya namba ya mke wake kwa ajili ya kumpigia. Alikuwa anaamini kwamba mke wake alikuwa ameishiwa vocha kwenye simu yake na alikuwa na jambo muhimu sana la kuzungumza naye. Mahmudi alipiga namba ile ya mke wake na kisha kuweka sikioni simu ile. Hauna salio la kutosha kupiga simu hii, ilisikika sauti ya kike kwenye simu yake. Hai, kwa nini leo nimesahau kuweka vocha jamani? Alikuwa anajishangaa vile mzee Mahmudi ambaye aliweka simu kwenye kiti cha pembeni cha gari yake na kisha kuondoa gari yake hii aina ya Nissan Patrol kuingia barabara ya chini ya soko kuu, barabara ambayo inaelekea mpaka kwenye msikiti wa mkoa ambao huu uko umbali wa mita kama 100 tu kutoka pale sokoni. Mahmudi aliendesha gari kwenye barabara ile huko macho yake yalikuwa kwenye maduka ya pembezoni mwa soko tu. Alikuwa anatazama kama anaweza kuona duka la vocha kusudi aweke na kumpigia mke wake, na hata alipofanikiwa pia alisimamisha gari yake pembeni ya barabara na kisha kuchukua pochi yake yenye kadi ya benki, kitambulisho pamoja na pesa. Akashuka huku akiwa anaweka mfukoni ile pochi yake ambayo hata ufungaji wake ulikuwa ni mgumu kutokana na ujaji wa pesa, na alikuwa na uhakika kwamba alikuwa ameweka ndani ya mfuko wa nyuma wa suruali yake. Mzee Mahmudi alielekea kwenye moja kati ya duka ambalo alikuwa amelilenga kwamba lilikuwa linauza vocha za simu kipindi hicho zikiitwa dola. Karibu sana mzee, alikaribishwa vile kwa sauti iliyokuwa imejaa heshima na nidhamu ya hali ya juu sana na msichana mdogo muuza duka. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamfahamu mzee Mahmudi, tajiri mkubwa sana Mwarabu hapa Songea. Asante sana, nilikuwa naomba dola ya shilingi 10,000, alizungumza vile mzee Mahmudi kwa sauti ya unyenyekevu iliyojaa urafiki.
Na alikuwa anatabasamu japo hakuwa anamfahamu yule msichana mdogo, ikiwa ni kuonyesha kwamba alikuwa ameunga mkono nidhamu ya msichana huyu ambaye alichangamka mara moja na kisha kuchukua vocha mbili za shilingi 5,000 na kumpatia mzee Mahmudi. Alikuwa ameshazikwangua tayari, lakini mzee Mahmudi hakuzipokea vocha zile. Badala yake alimuona mzee huyu alikuwa anajipapasa mfukoni mwake. Mungu wangu, nimedondosha wallet yangu, alizungumza vile mzee Mahmudi, ambaye kwake pesa zile zilizokuwepo kwenye ile wallet sio lolote isipokuwa vya muhimu vilikuwa ni kadi ya benki pamoja na vitambulisho vyake. Hakika alikuwa anajihisi kijasho chembamba kinamtoka, huku yule binti alikuwa anamtazama kwa mshangao na huruma kweli kweli. Nina mkosi gani jamani? Alijikuta akiwa anajiuliza vile kwa sauti mzee Mahmudi, na kule alikuwa anageuka kutazama kule ambako alikuwa ametoka, hasa kwenye gari lake ambalo lilikuwa mita kama 20 kutoka pale ambapo alikuwepo yeye, lakini hakuona chochote chini, yani sehemu alizokuwa amepita. Zaidi ya watu tu walikuwa wanaendelea tu na pilika pilika zao. Akamgeukia yule msichana wa dukani. Samahani sana kwa usumbufu mwanangu, nimepoteza wallet yangu yenye pesa, alizungumza vile mzee Mahmudi kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Lakini mzee, najua huwezi kunikimbia, unaweza kuchukua tu vocha alafu utaniletea pesa siku nyingine, alizungumza vile yule msichana ambaye hata kabla hajamaliza kuzungumza alikatizwa na sauti tulivu ya upole. Shikamoo mzee Mahmudi, umedondosha pochi yako wakati unashuka kutoka kwenye gari. Kauli ile ilipita kichwani mwa Mahmudi kama mwangwi wa mawazo hivi. Hakuamini kabisa kama ni kweli kuna mtu anazungumza vile, lakini alipomwona yule msichana muuza duka anatazama upande wa mlangoni mwa duka, akajua kabisa kwamba inawezekana ni kweli kuna mtu alikuwa anazungumza vile na sio mawazo yake tu. Kwa hivyo naye akatazama kule kwenye duka. Je, ni nani huyu mtu mwema anayeokota pochi ya mapesa na kumrudishia mwenye nayo? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda.